Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 29. Somo lisemalo taji kwa ajili ya kila mtakatifu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Yakobo 1 mstari wa 12. Niliona idadi kubwa ya malaika wakileta kutoka jijini taji za utukufu, taji kwa ajili ya kila mtakatifu, ikiwa na jina lake limeandikwa humo. Yesu alipoita kwa ajili ya kupokea taji, malaika waliziwakilisha kwake, na kwa mkono wake wa kuume Bwana Yesu mpendwa aliziweka taji vichwani mwa watakatifu. Kwa namna hiyo hiyo malaika walileta vinubi, naye Yesu akaviwakilisha hivyo pia kwa watakatifu. Malaika waongozao walitoa noti ya msingi kwanza, na kisha kila sauti ikapazwa katika wimbo wa furaha kwa shukrani na sifa, na kila mkono kwa ustadi ukazigusa nyuzi za kinubi, wakitoa muziki mtamu wenye mguso maridadi na mkamilifu. Ndani ya jiji kulikuwa na kila kitu cha kufurahisha macho. Waliona utukufu mwingi kila mahali. Kisha aliwatazama watakatifu wake waliokombolewa. Nyuso zao ziling'aa kwa utukufu. Na kadiri alivyowakazia macho, alisema kwa sauti yake kuu ya kimuziki, "Ninaona kazi ngumu ya roho yangu na nimeridhika. Utukufu huu mwingi ni kwa ajili yenu kufurahia milele. Huzuni zenu zimekoma. Hakutakuwa na mauti tena, wala huzuni wala kilio, wala hakutakuwepo na maumivu tena." Kisha nikamwona Bwana Yesu akiwaongoza watu wake kuendea mti wa uzima. Juu ya mti wa uzima kulikuwa na matunda mazuri mno, ambayo watakatifu watakula bure. Ndani ya jiji kulikuwa na kiti cha enzi cha utukufu zaidi, ambako unatoka mto safi wa maji ya uzima, masafi kabisa. Kila upande wa mto huu kulikuwa na mti wa uzima, na ukingoni mwa mto kulikuwa na miti mingine mizuri izaayo matunda. Lugha haiwezi kamwe kujaribu kuielezea mbingu. Kadiri mandhari hii inavyojitokeza kwangu, ninaemewa na mshangao. Nikiwa nimebebwa na fahari kuu na utukufu mkamilifu, naiweka kalamu chini na kusema, "Lo, ni upendo wa namna gani! Upendo wa ajabu jinsi gani!" Lugha iliyotukuka zaidi haiwezi kuelezea utukufu wa mbingu au kina cha upendo wa Mwokozi usio kifani.
Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo taji kwa ajili ya kila mtakatifu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri. Asante kwa kutuambia kuwa umetuandalia taji kwa kila mtakatifu atakayeingia mbinguni. Basi natamani sisi sote tuweze kuivaa hiyo taji uliyotuandalia. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.